Kupitia SIDO kuna wajasiriamali wengi sana wamefanikiwa. Kipindi hiki cha Fahari Yetu tutakuangazia baadhi ya wajasiriamali ili iwe chachu ya maendeleo kwa wajasiriamali wengine ambao wanataka kukata tamaa.
Kama unakumbuka mwanzoni mwa kipindi kabisa, nilikwambia kuna mwanamke jasiri sana asiyekatishwa tamaa hata kidogo. Yaani kwake yeye anaamini kuwa zero inaweza kuwa hero. Tutaweza kufahamu mengi sana kwa namna gani ameweza kufikia hapa alipo siku ya leo.
Mtaani kote anajulikana kama Grace Product, lakini jina lake halisi ni Elizabeth Kilili. Ni tofauti na watu wengi wanavyoamini kwamba kufanikiwa lazima kuwe na msukumo fulani, labda urithi wa mali kutoka katika familia au elimu.
Kufeli elimu sio kufeli maisha. Mimi binafsi hapa kama unavyoniona, sio kwamba nimesoma, mimi ni form 4, tena form 4 failure. Na thubutu kuongea hivyo ili kumtia moyo mtu mwingine ambaye anafikiri kwamba labda anaweza akafanya kitu kwa sababu ya elimu au kupewa urithi.
Kuna tofauti kubwa baina ya kipaji na ujuzi au utaalamu. Ujuzi au utaalamu wa jambo fulani unaweza kurithishwa kutoka kizazi kimoja kwenda kingine kwa njia ya elimu, iwe shuleni au hata nyumbani. Lakini je, ni wangapi wanaweza kutumia changamoto wanazopitia kujifunza utaalamu fulani na labda baadaye kuwa fursa inayokuza uchumi na hata kuleta utajiri?
Ujuzi wa kutengeneza bidhaa zote tunazoziona hapa mezani, tunaona kuna mafuta, kuna dawa ya meno, kuna sabuni, kuna shampoo. Umeutoa wapi dada Grace?
Nilitumia changamoto kama fursa kuweza kutengeneza vipodozi hivi, kwa sababu mimi binafsi nilitumia vipodozi vya ambatosumu kwa muda mrefu sana, ambavyo baadaye viliniletea matatizo makubwa sana ambayo leo hii mimi najutia, kwa sababu niliweza kupata operation kubwa ya kichwa, nikafanyia operation ya pua. Kwa hiyo sikuwa na namna ya kuweza kuirudisha ngozi yangu katika uasili. Ndipo niliponijia wazo sasa, kama siwezi kutumia viambato sumu, ni nini naweza nikatumia? Kwa hiyo ndipo hapo nilipoingia sasa kwenye laboratory yangu jikoni, nikachukua matunda, nikasoma naweza kufanya nini kwenye ngozi, nikasoma mafuta ya asili yanaweza kufanya nini kwenye ngozi, hali kadhalika na asali. Kwa hiyo nilivyotengeneza ule mkorogo wangu nikapaka, nikaona nimependeza. Nikatumia wengine 10, nikatumia tena na wengine 10, nikaona ngozi zetu ziko vizuri. Sasa ndipo wazo la kutengeneza hivi vipodozi lilipoanza.
Hata wewe pia hapo ulipo kuna changamoto ambayo uko nayo, lakini unaitumia vipi kama fursa kuweza kukufikia, kuweza kukufanya uweze kufikia mafanikio au hata kufikia ndoto zako?
Kama kauli mbiu ya SIDO isemavyo, pamoja tujenge viwanda. Elizabeth ameshikwa mkono na SIDO tangu hatua za awali kabisa mpaka leo anamiliki kiwanda cha kati.
Sikuwa najua naweza nikafanya vipi hivi vipodozi visiharibike na pia vipodozi viweze kushikana kati ya mafuta, maji na ile cream. Na vilifika mahali vile vipodozi vilikuwa vinaoza, vinatoa funza, lakini watu kwa sababu vilikuwa vinawasaidia, watu wakawa wanaendelea kuvitumia. Kwa hiyo nikajikuta tu nimeandikiwa barua kutoka SIDO kwamba wanahitaji kuja kutembelea kiwanda changu cha Grace Products. Kaja maafisa katika kiwanda changu. Wakati huo mimi nakiita kiwanda, kalikuwa ni kachumba tu. Wakanikagua, wakataka kujua utaratibu wangu ukoje, natengenezaje, wakaangalia lebo zangu, wakaangalia chupa, wakaangalia malighafi, wakataka kujua na store iko wapi, naweka wapi malighafi. Wakapaona ambapo ni hapo hapo pamoja. Mwisho tukaingia ofisini, wakakaa chini na mimi. Ni watu wazuri sana SIDO. Basi wakaanza kunipa utaratibu wao, kiwanda kinatakiwa kiweje. Kwa hiyo wakaanza kunifundisha, unatakiwa uwe na sehemu ya production, unatakiwa uwe na sehemu ya kutunzia malighafi, unatakiwa uwe na sehemu ya bidhaa ambayo iko tayari. Namshukuru Mungu aliniongoza vizuri sana. Ilinichukua kama miezi 6 kuweza kujenga hicho ambacho wanakihitaji kiwe. Wakanipa barua ambayo ya kuweza kupeleka TBS. Kwa hiyo walinishika mkono kuhakikisha leo Hichi kiwanda unachokiona hapa kimekuwa hivi ni kwa sababu ya muongozo mzuri ambao niliupata kutokea kwao SIDO.
Na haya ni matunda ya SIDO, maana mtu huyo huyo aliyefeli katika matokeo ya kidato cha 4, leo hii mtu huyo huyo ametunukiwa shahada ya udaktari.
Dokta hiyo ni dokta hii ya vyuoni au ni dokta ipi? Unaweza ukatufafanulia tufahamu vizuri.
Hii nilipewa shahada ya heshima ya utawala na biashara kwa sababu nimeleta mabadiliko ya ajabu na kwa haraka, hasa katika kuwatoa watu kwenye ubaya na kuwaleta kwenye uzuri. Kwa hiyo nikaelezewa kwa nini napewa daktari, ni kwa sababu naingia sana kwa watoto yatima, kusaidia watu wenye uhitaji. Nimeweza kuenda vijijini. Unajua mimi nazunguka sana vijijini. Kwa hiyo alinitajia vitu vingi hapo ambavyo akaona kwamba mimi vinastahili kupata shahada ya udaktari. Chuo ambacho kilinipa shahada hii kinaitwa Africa Graduate University ambacho kipo Sierra Leone.
Mafanikio ni kipimo kizuri cha kuona hatua aliyopiga mjasiriamali. Pamoja na yote haya, nilitamani kufahamu, je, Elizabeth amefanikiwa?
Nimepata mafanikio makubwa sana kutoka kwenye shilingi 64,000 mpaka kufikia kwenye billions of money. Wakati ule nilikuwa na kodi gari ya mtu naenda nauza, lakini nimeweza kununua magari ambayo hayana idadi. Nimeweza pia kujenga majengo kutoka kwenye kale kachumba. Sasa hivi nina majengo ya kutosha tu na nimeona mashine za kutosha tu, na nimeweza hata kununua Scania kubwa ambayo ndio inaweza kunifuatia malighafi kutoka vijijini kama mafuta haya inaniletea hapa, sikodi tena magari ya watu. Nimefungua media, nina Top Television, lakini pia nina kituo cha redio ambacho chenyewe kiko Morogoro, ambacho leo ndio kinanisupport sana kuhakikisha kinatangaza biashara zangu. Bila kusahau nimeweza pia kuajiri. Nilianza na vijana wawili, nilianza na mtoto wa kike na wa kiume, lakini leo na vijana wengi tu.
Safari ya mafanikio inaweza kufanana kabisa na ile safari ya kawaida. Kwenye ujasiriamali kuna milima na mabonde pia, ambayo dada Elizabeth wa Grace Products ameweza kuivuka na kumfanya afanikiwe kwa kiasi hiki. Wewe ni nani hata ukate tamaa?
Mimi dada Grace ningetamani sana nikuungishe. Hebu pengine ni kitu gani ambacho ungetamani nikuungishe? Mafuta peke yake au?
Mimi natamani uniungishe lotion.
Sawa.
Una mtoto?
Hapana, sina.
Hauna? Basi uchukue uniungishe na hii zoa zoa ya meno.
Dau. Sawa. Sawa kabisa. Inaleta faraja sana pale ambapo tunanunua, tunapenda kutumia bidhaa kutoka kwa wajasiriamali hapa nchini kwetu, tofauti na vile ambavyo tunakimbilia bidhaa kutoka nje. Hii inaweza kusaidia sana kuweza kuzalisha bidhaa zilizo bora, lakini mwisho wa siku hata kuongeza pato la taifa. Fahari yangu ni kupenda bidhaa za kwetu, yani made from Tanzania. Vipi kwako mtazamaji, unapenda bidhaa za kwenu? Ha? Sasa sina mengi sana ya kuzungumza katika kipindi hiki cha leo, maana nilitaka tu ufahamu kiujumla na kiundani kidogo SIDO inahusiana na kitu gani. Umeweza kuwasikia viongozi mbalimbali wameweza kuongelea namna gani SIDO ilianzishwa, lakini mpaka sasa hivi wamekuwa na mchango kiasi gani katika viwanda vilivyopo hapa nchini. Lakini pia tukaweza kuwasikia wajasiriamali kadhaa wametuelezea safari zao kwa namna gani SIDO imekuwa chachu katika safari yao ya kuelekea mafanikio. Sasa tutaonana tena katika vipindi vijavyo. Ulikuwa na mie Lucia Mwashala, utakwenda kujifunza kiundani zaidi huduma zipi ambazo zina